Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kama kawaida yetu jamani, TZ Fashion ni kuweka mishono mizuri ya Kiafrika, mishono ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza sana. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo tutadeal sana na mishono ya wedding, lakini wedding hizi ni magauni marefu, lakini kuna a big surprise, tutaweza kuona kofia nzuri kabisa ambazo hizo kofia unaweza kuwavalisha bibi harusi wako na akapendeza, au ukavaa katika wedding yako yoyote na ukapendeza sana. Na mishono hii ni mishono ya Kiislamu, mpendwa wangu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanataka mishono ya Kiislamu, basi karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Kwa majina naitwa Madam T, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri ya wedding za Kiislamu ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment, ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini unaweza pia ukatoa maoni yako au ushauri wako, unataka TZ Fashion tufanye kitu gani, tuboreshe nini, tupunguze nini, ili mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi katika video zetu ambazo tunaziweka. Unapata pia nafasi ya wewe kuweza kujua au unapata nafasi ya wewe kuweza kuona mishono mizuri mikali, lakini pia unapata nafasi nyingine kubwa kuliko ya kuweza kujifundisha jinsi ya kudesign mishono hii hapa. Na mpendwa wangu, nilipokea comment na watu wanasema kwamba ni kwa nini mishono ya TZ Fashion ni mishono watu wanavaa wazungu. Lakini jamani guys, ipo hivi, mitindo siku hizi inaenda mbali sana. Umeona? Kwa hiyo sababu mitindo inaenda mbali sana, sisi tunaenda huko huko kwenye mitindo mizuri. Kwa hiyo mitindo mizuri tutakapokuwa tunaipata, sisi tunachokifanya ni kuwaleteeni hapa. Kwa hiyo unakuta bado vazi hili bado hata TZ Fashion sisi wenyewe hatujaanza kulidesign. Kwa hiyo tunachukua mishono mizuri kutoka sehemu tofauti tofauti, vitenge kutoka sehemu tofauti tofauti, then tunawaleteeni hapa before hata hatujaanza kudesign sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawaleteeni nyie kwanza, then ndio TZ Fashion tunaanza kudesign. Na ndio maana nikatoa na namba yangu ya simu kwa wale ambao watakuwa wananihitaji kujua mengi zaidi, wanaweza wakanitafuta kwenye namba ya simu 0685114094 na wakaweza kuniuliza maswali kwa sababu mishono hii jamani ni mipya, sio mishono kwamba ni mishono ya zamani, ni mishono mipya kabisa ambayo hata TZ Fashion sisi wenyewe bado hatujaanza kuidesign. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaleteeni hapa nyie kwanza, ndio TZ Fashion tunaanza kazi yetu ya kuweza kudesign. Tayari umepata idea ya kitu ambacho ulichokuwa unakitaka mpendwa wangu, kwa sababu najua ilikuwa comment ya watu wengi sana kusema kwamba kwa nini tuna design hivyo. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba uko sehemu salama, upo sehemu ambayo unaweza kuona mishono mikali. Ukiachilia na mikono mishono mikali, kuna material, lakini pia kuna mishono ya kisasa ambayo inatoka. Haijalishi kama itakuwa mishono ya wedding, mishono ya kistaarabu, mishono ya stara, lakini inakuwa ni mishono mizuri. Kwa hiyo hapa tuna discuss mishono ya kisasa ili tuweze kupata muonekano mzuri wa kupendeza. Na hapa nataka tuelezee kuhusiana na mishono hii ya wedding ambayo nimeiweka, wedding hizi za Kiislamu ambayo nimeiweka. Kwa hiyo tukianza na mshono wetu wa kwanza, ukiangalia material yake, then angalia hiyo outfit ilivyoweza kukaa kutoka kwenye juu kubana kwenye tumbo mpaka chini kwenye hips. Lakini pia kuna magauni mengine ya kumwaga, na ndio maana huwa na deal na zile parts tofauti tofauti. Unakuta naambia jamani, deal sana na parts ya kifua, deal sana na parts ya tumbo. Hiyo ni kutokana na mishono hii bado haijatoka kabisa. Sisi ndio wa kwanza kuleta aina hizi za mishono, kwa hiyo bado hazijatoka. Ndio maana nikakwambia sisi tunaleta mishono ya kisasa zaidi. Kwa hiyo wewe tu comment, like na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea mishono hii mizuri, mishono mikali ambayo tunawaekeeni hapa. Maana mishono hii yote mpendo wangu ni mipya na mishono hii inapatikana ndani ya TZ Fashion. Na I hope katika video zetu mnakuwa mna enjoy sana, mnafurahi sana. Wewe andika tu comment yako hapo kwa chochote, maoni, ushauri unaweza kaandika. Sasa mpendo wangu, nataka tuangalie hizi kofia. Jamani, hizi kofia huwa zinaendana na magauni. Kwa hiyo hata ukiangalia, I think hizi kofia it is from Uturuki na ni nzuri. Hata ukiziangalia jamani, zina muonekano. Kwa hiyo unaweza ukadesign. Siku hizi mambo jamani yanabadilika sana. Yaani siku hizi kwenye swala zima la mitindo watu tunaenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya tunaleta mishono ya kisasa. Ukiangalia hizi kofia jamani, sasa hivi hizi kofia zinaanza kutrend. Kwa hiyo bibi harusi anaweza akavaa gauni tu la kawaida, then juu akatupia kofia kama hivyo ili kuleta yaani mabadiliko katika fashion. Kwa hiyo mambo yanazidi kwenda kwa kasi jamani. Kwa hiyo hizi kofia ni mpya. Wewe mwenyewe pia unaweza ukavaa katika wedding na ukapendeza, ukavaa tu gauni lako la stara zuri la kuvutia, then ukatupia kofia yako hiyo kwa juu ili tu kupendeza, kuleta muonekano tofauti. Na ndio maana nikawaambieni kwamba usikariri, yani usikariri mpendo wangu, unatakiwa kubadilika, kwamba kila siku unatakiwa kubadilika kuwa na muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi kofia jamani ni kofia za Kiislamu. Hata ukiziangalia muonekano wake unakuta kuna maua maua hapo yamewekwa, unakuta kuna vitu vingi sana, shanga. Kwa hiyo kama unataka kujua zaidi kuhusu mishono hii au kuhusu kofia hizo, kama utakuwa umezipenda, unaweza ukacomment hapo chini uniambia kwamba unataka aina hizi za kofia. Na hizi kofia jamani zinaendana kabisa na nguo ambazo tumeziweka. Kwa hiyo ukirudi mwanzo kabisa wa video hii utaona hizo nguo, then utakuja kuconfirm na hizo kofia ambazo tumeziweka hapa. Maana ni kofia ni nzuri sana. Yaani kofia hizo zina muonekano wa kuvutia sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba utakuwa katika sehemu salama, sehemu ambayo utaweza kujionea mishono ya kisasa inayotoka, inayopendwa, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuweza kujifundisha mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, ya kuhusu designing nzuri za kuvutia. Hivyo guys jamani, mimi sina la ziada. Ninachotaka kukuambieni kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza. I hope ndani ya video hii mmeweza kuenjoy sana, mmeweza kufurahi sana. Tukutane next video, tujue kuna mambo gani yanakuja. Asanteni sana, natakieni siku njema. Bye.